Kusema jamani, wanaume mpo? Wanaume mpo? Niungane na wale waliosema jamani, hiki ni kipindi cha wanaume sasa kupima ukimwi. Tulikuwa na balozi wetu Waziri Mkuu ametuwakilisha vizuri sana kuhakikisha kwamba kuhamasisha wanaume wanapima, lakini wanaume bado hawapimi, wanatupimisha sisi wanawake. Wanaume wengi wanaishi na virusi lakini wanakuwa wanatuficha, saa nyingine wanameza dawa hatuelezi, wanaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe kwa kweli kupitia bunge hili leo hii tuhamasishe wanaume wote wakapima, na tuanze na wabunge wote wanaume, muwakilishe wanaume wenzenu kwenye majimbo yenu, kwa sababu maambukizi mapya ni 40%, utakuta kwamba 80% ni watoto wa kike. Sasa niseme kwamba unaona kwa watoto wa kike wengi wanaambukizwa kwa sababu pia wanabakwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wa Iringa tuna kesi zaidi ya 400 wamebakwa. Kuna mmoja alibaka mwanaume, watoto 7 wamebakwa siku moja, mtu mmoja siku moja. Kwa hiyo kwa kweli niombe kabisa, pengine hata sheria ije, hata ikiwezekana kwa kweli sasa iangaliwe. Kule China watu wakiiba wanauawa, lakini sasa hawa sijui tuangalie adhabu gani, manake kitu kinachosababisha watoto wetu wabakwe kiangaliwe vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema kwamba nyumba ni choo. Sasa kulikuwa kuna kampeni ile ya kuhamasisha vyoo bora vijengwe kwenye vijiji vyetu. Hii ilikuwa inasaidia kwamba tunapokuwa na vyoo bora inasaidia hata maambukizi yale katika maji, kwa sababu bado kwenye vijiji wananchi wanatumia maji ya kwenye mabonde, kwenye mito. Kwa hiyo unakuta maambukizi yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo nikuombe waziri mwenye dhamana uhakikishe kwamba ile kampeni inaendelea, kwa sababu bado kuna kaya hazina vyoo bora. Nitoe pongezi kubwa sana. Tumekuwa na watu ambao wanasaidia sana, wanachangia tuseme, wanachangia wizara yetu ya afya, lakini bado sijajua kama serikali inawatambuaje. Kwa mfano kwenye mkoa wetu wa Iringa tunayo majengo ambayo yamejengwa na wadau wa maendeleo. Kwa mfano nichukulie kabisa, nimpongeze Mheshimiwa Asas, labda nitaje tu baadhi ya majengo ambayo yametajwa. Kuna jengo la benki la damu, wodi ya watoto njiti na vifaa vyake, ICU unit, jengo la kiwanda cha viungo bandia, kuna kituo cha jengo la ustawi wa jamii na mengine mengi. Kwa kweli naomba tutambue michango ya wadau ambao wamekuwa wakisaidia hata bajeti yetu ya Wizara ya Afya.
Asante sana.